Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal azizul hakim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Jibrail wa Mikail wa Israfil wa Izrail wa hamalatil arsh wa man hawlahu wa kiramin barara wa kiraman katibin wa ridwani wa Malik wa sair malaikatika ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala ibadika salihin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala ibadika almuttaqin. Allahumma salli wa sallim ala ibadika almukhlasin. Waj'alna minhum wa fihim wa ma'ahum ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia mimi na nyinyi kuwa katika kikao hiki ambacho Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amesema, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatiluna kitaba Allah wa yatadarasunahu bainahum illa hafatuhumul malaika wa ghashiyatuhumur rahma wa nazalat alayhimus sakina wa zakarahumullahu fi man inda. Majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, hawakukusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, yatiluna kitaba Allah, wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wayatadarasunahu bainahum, wanakumbushana maneno yaliyomo katika kitabu hicho cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa yatapatikana mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, hafatuhumul malaika, watafunikwa na malaika, watazungukwa na malaika, watagubikwa na jopo la malaika, malaika wanaotoka mbinguni na wanaoishi daima katika anga hili wakitafuta vikao vya zikiri. Mara wanapowaona watu wamekusanyika, huitana, huwaita wenzao na kuambia halum ila hajatikum, njoni kwenye mahitajio yenu. Zikri ya Allah ndio chakula cha malaika, ndio starehe ya malaika. Kwa hiyo wanapokuta watu wamekaa kwa nia kama hii ya kukumbushana maneno ya Allah, malaika hujaa. Hadithi hii ni maarufu sana. Wanazalat alayhimus sakina, na huteremka juu yao nuru ya utulivu. Wa ghashiyatuhumur rahma, na hufunikwa na rehma za Allah. Wa dhakarahumullahu fi man indahu, kisha mwisho Mwenyezi Mungu huwataja katika malaika walioko juu na kuambia ishhadu ya malaikati anni qad ghafartu lahum, kaeni shahidi enyi malaika kwamba hakika yangu mimi nimekwisha wasamehe. Hili peke yake linatosha kuwa ni fahari kwetu, hata kama yangekuwa hayapo mengine yatakayopatikana, lakini yapo mengi ambayo yanapatikana kwa mkusanyiko kama huu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni shukurani tu kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye tangu juzi, jana, leo, kesho Watu kutoka mataifa mbalimbali, mikoa mbalimbali, nchi mbalimbali, lugha mbalimbali, hali mbalimbali, tuko hapa kwa ajili ya kukumbushana maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuko hapa tumefunikwa na mbawa za malaika. Tuko hapa tumefunikwa na rehema ya Allah. Tuko hapa tunajazwa kama vile simu imewekwa kwenye chaja ili ijae. Hapa tuko kwenye chaja ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujazwa nuru ya sakina, nuru ya imani, nuru ya tawakali. Maana huwi na sakina, huwi na utulivu katika moyo, ila pale moyo wako unapokuwa una mafungamano na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadhara kama hii ni wajibu na lazima kila mmoja wetu aifanye kuwa ni maabara ya kujipima. Aifanye hadhara hii au mkusanyiko huu kuwa ni sehemu ya kujipima. Mbele yako pana vipimo vya aina zote vinavyopatikana katika mahospitali yetu makubwa. Kuna vipimo ambavyo kikaa pale unapimwa kuanzia figo, ini na kadhalika. Sasa hapa unapimwa vitu vingi muhimu. Imani yako iko kiasi gani? Na hiyo imani ina vitu ambavyo vinavyothibitisha uwepo wake na uimara wake, kama vile tawakuli, hofu, mahaba, rajaa na kadhalika. Ukitoka hapa uwe umejua kwamba mimi nina mapungufu kiasi gani katika hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nina mapungufu kiasi gani katika tawakali, katika kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukae mkao wa kujipima au wa kupimwa, na kinachotupima, vifaa vinavyotumika ni maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kipimo cha kwanza, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan lahum ila akhir al-aya. Innamal mu'minun, anza kujiangalia hapo. Innamal mu'minun, kwa hakika si vinginevyo, sifa halisi ya waumini ni wale tu ambao idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Idha dhukira Allahu, anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hutetemeka, hujawa hofu. Kuna idha dhukira Allahu, idha dhakaru Allaha. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anasema idha dhukira Allahu, yani si wewe unayemtaja Allah, bali huyo Allah anapotajwa na mwingine, wewe unayesikia unapata athari ya moyo wako, unakuwa kama umeguswa na shoti ya umeme. Si wewe kutaja, akitaja mwingine. Idha dhukira Allahu, anapotajwa Allah na muumini mwenzio, wewe unapata hofu, wajilati qulubuhum. Kila mmoja wetu ajiangalie kwanza kwenye kipimo hicho. Ni mara ngapi Allah ametajwa mbele yako, ima kwa adhana, iqama au kwa mawaidha na kwa namna nyingine, ukasikia Allahu Aljabbar, Alqahar, Allatif, Alhalim na kadhalika, ukasikia mabadiliko katika moyo, au unajikuta uko katika hali ile ile ya kabla Allah hajatajwa. Allah amekuwekea vipimo mapema katika dunia hii, usije ukaenda siku ya Kiyama uko zero kasorobo, halafu ukaanza kujiuliza nilikosea wapi, hukutumia vizuri maabara ya Mwenyezi Mungu. Idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Innama almu'minun, kwa hakika si vinginevyo, Yaani usitafute vigezo vingine vya imani ila vile vigezo au alama au dalili alizozieleza mwenyewe anayetoa shahada baadaye ya kumkabidhi mshindi kwamba huyu ni muumini. Shahada ambayo imeandikwa yuthabbitu Allahu allazina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Tunataraji mwisho wa siku Allah aithibitishe, atoe taarifa kwa watakaohudhuria hali yetu ya kutokwa roho, wajue kwamba kweli tulikuwa ni waumini. Yaani huo ndio muda wa kukabidhiwa shahada, ndio muda wa kupewa taarifa wenzio, ili ukienda mbele kule ufike maneno yako yawe ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waja'alani minal muslimin. Hayo ndio yawe maneno yako utakapokuwa katika ulimwengu wa ghaibu, ukitutamania sisi tungejua ulivyopokelewa kule. Lakini sisi tunabaki na taarifa kwamba huyu bwana ilipofika saa yake ya mwisho, maneno yake ya mwisho yalikuwa ni la ilaha illa Allah, roho yake ikatoka. Innamal mu'minun, hakika waumini wa kweli, allazina idha dhukira Allahu, ni wale ambao anapotajwa muda wowote akitajwa Allah, wao nyoyo zao hazibaki katika hali ile ya kabla hajatajwa Allah. Wajilat qulubuhum, na moyo unaposhtuka linapotajwa jina la Allah ukausikia moyo wako unatikisika, fahamu kwamba pazia zinafunguka katika moyo, vumbi inaondoka katika moyo. Moyo uliojaa vumbi kiasi kwamba jina la Allah likitajwa, sifa za Allah zikitajwa, mioyo ile haitikisiki. Ni mioyo ile iliyosemwa katika surati Al-Mutaffifin, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Sivyo, haiwezekani Qur'ani isomwe, Allah atajwe, halafu moyo usitetemeke. Haiwezekani, kuna jambo limeharibika. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, yametia kutu, uchafu na pazia juu ya nyoyo zao matendo yao. Ikiwa tangu jana maneno yanazungumzwa hapa mpaka dakika hii bado hujasikia moyo wako ukicheza, jua kwamba katika kalbi yako kuna kitu kinachoitwa rana, sio laana, rana ni ile aina ya uchafu ambayo Mtume anasema hakika hizi nyoyo hupata kutu kama vile chuma kinavyopata kutu pindi kinapomwagiwa maji. Lakini vile vile ujue kwamba innal abda iza akhtaa khati'a, hakika mja yoyote anapofanya kosa moja hupigwa nukta nyeusi katika moyo wake, akirudia akirudia akirudia, japo ni vidhambi vidogo vidogo, ni vinukta vidogo vidogo, madoa meusi makubwa makubwa, mpaka yanauzingira moyo wote. Inakuwa sasa hiyo ndiyo rana iliyosemwa, ambayo mtu sasa atajwe atajwavyo Allah, moyo wake hautatikisika mpaka atajwe na radi. Maana radi wa yusabbihu radu bihamdihi wal malaikatu min khifatihi. Unasikiaje wakati radi inapomsabihi Allah, inavyopiga pa, kila mmoja anashtuka. Sasa usiwe hivyo muumini kwamba ili moyo wako utikiswe mpaka radi msabihi Allah, lakini mwanadamu mwenzio, muumini mwenzio akimtaja Allah athari hakuna. Yani khalifa wa Allah anamtaja Allah, haiathiri moyo wako. Radi ambaye ni kiumbe wala hakina zamana ya kukuongoza wewe wala kujadiliana na wewe mambo ya dini, kinamtaja Allah tena masafa ya mbali, wewe unatetemeka. Na si kama unatetemeka kwa ajili ya kumhofu Allah, bali unamhofu yenyewe radi. Walladhi yurikumul barqa khawfan wa tamaa, Allah ndiye anayekuonyesheni moto Umeme wa radi kwa malengo mawili, khaufan, kukutieni hofu kwamba itatunyakua sasa hivi, wa tamaa, na tamaa ya kwamba sasa mvua inakuja. Kumbe inatakiwa sisi wenyewe kwa wenyewe, mwenzako akimtaja Allah, imamu akitangulia ile Allahu Akbar, nyoyo za waliojipanga kwenye sofa zipate mshtuko, zishtuke, na ile khushui ya kuingia ndani ya swala iongezeke. Innamal mu'minuna allazina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Na zinaposomwa na wengine, si wewe, maana kuna wengine sisi watoa mawaidha tumekushakuwa wagonjwa wa hatari sana kiasi kwamba ni wachache katika wahadhiri wanaokaa mbele ya muhadhiri mwenzao kwa khushui na khudhui, kusikiliza kwa makini, na akikaa atasinzia mpaka aseme yeye ndiye anakuwa macho. Sasa hapa inasema wa idha tuliyat alaihim, hata hiyo sifa hao mitume wamesifiwa kwa sifa ya kusujudu na kulia wakisomewa. Ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin min dhurriyyati Adama wa mimman hamalna ma'a Nuhi wa min dhurriyyati Ibrahim wa Ishaqa idha tutila alaihim ayatu rahmani kharru sujadan wa bukia. Idha tutila alaihim, wanaposomewa aya za mwingi wa rehma, kharru sujadan wa bukia, kuporomoka na kusujudu na kulia. Ndo sifa ya manabii, ndo sifa ya mitume hiyo, idha tutila alaihim. Ndio maana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akapenda kuonja hii ladha ya kusomewa, akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, kama sikosei, mpo wasomi mnajua, Abdullah ibn Mas'ud, iqra alayya alquran. Ana hamu naye, kaona mitume wenzake inakuja idha tutila alaihim ayatu rahmani, sio idha talau, wanaposoma, wanaposomewa. Sasa mitume walikuwa wanasomewa na nani? Na wao ndio mitume, wanasomewa na malaika Jibril. Kwa hiyo anapokea ufunuo huku machozi yakimtoka. Sisi tunapokea Qur'ani kwa kuhisi utamu wa sauti nzuri ya msomaji huku tukichekelea. Mitume walikuwa wanapokea wahai huku wakitetemeka na kulia. Idha tutila alaihim ayatu rahmani kharru sujadan wa bukia, wanaposomewa, inaposomwa juu yao aya za mwingi wa rehema huporomoka na kusujudu na kulia. Hata wale manaswara, wa idha samiu ma unzila ila rasul tara ayunahum tafiddu min ad-dami mimma arafu min alhaqi. Sifa iliyoko hapa ni ya kupokea, sio kutoa. Kupokea maneno ya Allah kutoka kwa mwenzio, kupokea takbir kutoka kwa mwenzio, iguse moyo wako. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, wanaposomewa aya za Allah kila siku imani yao inapanda. Imani kadiri inavyopanuka katika moyo, kuna vitu vinafukuzwa na hiyo imani. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa allazi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anitum walakinna Allaha habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyana. Habbaba ilaykumul imana, ndo napatafuta hapa.
Mwenyezi Mungu amekupendeleeni au amekufanyeni enyi maswahaba wa Mtume kuipenda zaidi imani, na mlipoipenda imani pia Mwenyezi Mungu akaipamba katika nyoyo zenu, ikawa hakuna kitu kingine chochote chenye thamani mbele yenu katika dunia hii ila imanu billah, kumwamini Mwenyezi Mungu. Tena si imani ile ya kuchangia na wapagani kwamba Mungu yupo, analeta mvua, anaturuzuku, ametuumba, atatutoa duniani. Imani kumwamini Mwenyezi Mungu kama huwa biasmaihi wa sifatihi, kama alivyojitambulisha kwetu kwa majina yake na sifa zake. Kwa maana imani ya muumini inatakiwa itawale matukio yanayotokea katika maisha yake, yale mambo anayokutana nayo, pawe kuna sifa ya Allah au jina la Allah litakalomvusha na tukio hilo. Ikiwa ni kukosa mtoto, jina la Alwaris limpitishe kama alivyopitishwa Nabii Zakaria, Rabbi la tadharni farda wa anta khairul alwarithin. Kwa hiyo haitoshi kusema mimi namwamini Mwenyezi Mungu yupo bwana Mungu, Mungu yupo. Hiyo watu wote hata washirikina wanaamini. Wa in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah. Wala in sa'altahum man biyadihi malakutu samawati wal ard wa huwa yajiru wa la yujaru alayhi la yaquluna Allah. Ukiwauliza hao wanaoabudu vibwengo, vinyamkera, madogoli na vinginevyo, man biyadihi malakutu samawati wal ard, ni nani ambaye mkononi mwake umo ufalme, mamlaka, madaraka ya mbinguni na ardhini? Watasema ni Allah. Sasa mbona mnaabudu vitu vingine? Ma naabuduha illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Haya ni mapito tu. Sasa wewe Muislamu unajua kwamba mapito yote ni yale aliyokuelekeza Mwenyezi Mungu. Qul ud'u Allaha au ud'u Rahmana ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Kila inapokupata shida fulani unatafuta katika majina 99 jina gani linanasibiana na shida yangu, unamuomba Allah kwa jina hilo. Hakuna haja ya kuweka mti wala kibuyu wala hirizi wala kitu chochote katikati, labda zile asbabi za matibabu na dawa zilizoruhusiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima uangalie imani yako katika kila tukio inakupeleka kwenye kutafuta jina linalonasibiana na tukio hilo, na unavuka kupitia hiyo. Maana hizo ndio ngazi za kuvuka au daraja za kuvuka mito ya mitihani yote anayoiweka Allah katika maisha yako, kama alivyokwisha hapa, la tarkabunna tabaqan an tabaq, mtakutana na hali baada ya hali. Furaha uivuke salama, majonzi uyavuke salama, kwa sababu katika maeneo mawili haya ndipo tunapofeli, na shaitani ni hodari laanatullahi alayhi. Akishajua umeshafeli kwenye imani, basi mambo mengine haya amali swaliha atakuachia, swala atakuachia, na hata tahajudi ya usiku atakuamsha. Akishajua una bangili ya shaba mkononi, una ushanga mwekundu na mweusi, na una imani ndio unavyokulinda, basi qiyamu laili kwako itakuwa nyepesi, kwa sababu yeye ni msomi, anajua sharti ya kupata malipo ya amali ni lazima imani, akida yako iwe sahihi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akida yako iwe sahihi juu ya Qur'ani, akida yako iwe sahihi juu ya vile vitu sita vyote, muamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na mitume wake na vitabu vyake na kadari na siku ya mwisho, mpaka iwe sahihi. Na hasa hapa kwenye tawakkuli, kumtegemea Allah.
Waislamu wengi wallahi tunajaa katika misikiti, alhamdulillah, tunakwenda hija alhamdulillah, tunahudhuria ijtimai alhamdulillah, tunahudhuria mihadhara mbalimbali na tunajenga misikiti, tunatoa sadaka lakini ukitukagua kwenye imani, kwenye akida, kwenye tawakkali ala Allah, wengi tunaanguka mbali. Mwenyezi Mungu tunamuomba atunusuru, Allah atunusuru. Tuna kazi kubwa, na mbaya zaidi ni zile shiriki zinazokuja hali ya kuwa zimeandikwa kwa lugha ya Kiarabu. Niishie hapo katika neno hilo, maana ni rahisi kujua hiki kibuyu kimevikwa ushanga na manyoya ya ndege. Hapana, hii ushirikina. Ni rahisi kujua. Wa idha tuliyat minhu zikra inna makanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa fa atba'a sababa. La tu binafsi, ukiamini yako ndiyo imekupatia ajira, elimu yako ndiyo itakayoilinda ajira hiyo, basi utafata kila sharti la mwajiri wako, hata kama ni la kuchelewesha swala zikakupita au kwenda umevaa kimini na kisketi, kwa sababu unaogopa ukivunja masharti ya mwajiri utafukuzwa. Lakini ukimtawakali Allah, basi utamwambia mimi umeniajiri ni Muislamu, lazima saa 7 ni swali dhuhuri, la asri nitaswali dhuhuri. Kwa hiyo asbabi haitokutoa kwa musabbibul asbabi. Tawakkali. Mama mmoja alimwambia mwanaye, kina mama wa zamani walikuwa wanawajenga mapema watoto wao kiimani, kwa sababu wao ndio walimu wa kwanza. Akamwambia mwanaye, mwanangu, kila ambalo Mwenyezi Mungu amelipanga jambo zuri likupate, ulipate, hakuna wa kuweza kuzuia. Ikiwa ni riziki amekupangia Allah, utaipata tu mwanangu, na kama haikupangwa huipati. Yule mtoto akataka kuyapima maneno haya siku moja. Ametoka madrasa, mama yake anamwambia akachukue chakula mezani. Akaambia, mimi sitaki kula, nataka nione kama ni riziki yangu, basi Allah anirishe, mimi sikisogelei chakula kile. Mama akamwambia, wewe mtoto acha kumpima Allah, wewe chukua. Ambia sichukui. Mama akaenda kuchukua ile sahani, anamfuata mwanaye ampe. Yule mtoto akakimbia. Wakakimbizana, yule mtoto akakimbia mpaka polini. Alipoona mama anazidi kumfuata, akapanda juu ya mti. Yule mama akakiweka kile chakula pale chini ya mti, kisha akarudi nyumbani. Yule mtoto akasema, sasa leo nataka nione kama ni kweli mama anavyoniambia kwamba lau anna ahadakum farra min rizqihi, lau mmoja wenu angelikimbia riziki yake, latabahu kama yattabihu almautu, ile riziki ingemfuata kama anavyofuatwa na kifo. Nataka nione kama hicho chakula, hiyo sahani itapanda ni ile mimi. Basi amekaa, baada ya saa moja wakatokea wawindaji wanatoka msituni, wana nyama zao. Wakaambizana, mabwana, tupumzike kwanza chini ya mti huu, tuiangalie hali ya kijiji ikoje kabla ya kuingia na nyama hizi. Walipokaa pale wakaona sahani ya chakula. Mtu mmoja akamwambia, jamani, hiki chakula kitakuwa ni mtego huu. Unajua tunachukiwa sisi wawindaji, na kuna watu wanatafuta kutuibia kwa njia, pengine chakula hiki kimetiwa sumu, tukila tufe au tulewe silaha zetu na wanyama wachukuliwe. Wengine wakasema ni kweli inawezekana. Tufanye nini? Tuangalie kama ni mtego, lazima kuna aliyewekwa kuangalia, je, mtego umetunasa?
Wakaanza kutafuta, mmoja kupeleka macho juu, akamuona yule kijana amejificha katika matawi ya mti. Akamwambia, si nilisema huyu hapo. Haya, teremka mwenyewe uje ule hapo. Mnatutega sumu sisi. Siteremka, ambia tunakutungua kwa mishale. Akateremka anatetemeka, akala chakula, mishale imemtazama. Sasa yeye akawa anacheka. Wale wakaona huyu mjinga huyu. Haya, kula, maliza, beba sahani yako, nenda. Anakwenda ambia mama, sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imani yangu imekuwa leo juu ya Mtume, nimejionea kile chakula mama, nimekila, mishale inanitazama. Walikuja watu wakasema hii chakula bila shaka ni mtego, pengine kuna sumu. Mara wakaanza kumtafuta anayekagua huo mtego, wakaniona, wameniteremsha kwa mishale, nimekula kwa mishale. Ni kweli Allah alichopanga kikupate lazima kikupate. Hivyo ndivyo wazazi wa zamani walivyolea imani. Mimi mara nyingi nimekuwa nikijiuliza, labda huku visiwani, lakini kwa Tanzania bara nimekuwa nikiuliza uliza, ni wapi inafundishwa imani? Ni wapi inafundishwa imani juu ya Allah? Tunaona watu wanakuja, mimi nimekuja kusilimu, haya, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ulikuwa nani? Mabingwa wa kusilimisha wakina John Luvanda. Ulikuwa nani? Nilikuwa John. Sasa utakuwa nani? Isa. Basi mchango wa kofia unapitika, wanapewa kanzu, kwisha. Bwana sasa uswali bwana, ufunge bwana, zaka utoe, kama unaweza kwenda hija. Yani anaelezwa mambo ya Uislamu hali ya kuwa mambo ya imani hajaelezwa. Anawekwa katika fungu la wale mabedui waliotoka jangwani wakaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Walikuja watu kutoka jangwani wakamwambia, ya Rasulullahi amanna, tumeamini. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum, semeni tumesilimu, msiseme tumeamini, bado imani haijaingia katika nyoyo zenu. Hebu liangalie, nimalizie darasa la imani alilopewa Nabii Musa alayhi salam. Alafu wewe usilimishwe tu au uzaliwe baba na mama ni Waislamu useme tayari mimi ni muumini. Nabii Musa sipaelezi sana kwa urefu hapa, na kwa sababu tunakumbushana tu, hatufundishani. Aliwekwa katika darasa kwanza la imani. Wa hal ataka hadithu Musa idh raa naran faqala li ahlihim kusu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin au ajidu ala nari huda falamma ataha nudiya ya Musa innani ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bilwadi almuqaddasi tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allah la ilaha illa ana fa'buduni. Ndo inakuja wa aqimi salata lizikri innani ana Allahu la ilaha illa ana, hakika mimi ndiyo Allah, mimi ndiyo Allah mwenye jina hilo Allahu, la ilaha illa ana, hakuna wa kuabudiwa kwa haki ila mimi. Faabuduni, Musa sasa niabudu, ukishaniabudu wa aqimi salata, ndipo simamishe swala lizikri, kwa ajili ya mawasiliano. Sisi tunaanza kuswali kabla tujamwabudu Mwenyezi Mungu. Tumekimbilia swala, swaumu, hija, zaka kabla ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu dina hunafaa, halafu ndio ije wayuqimu swala wa yu'tu zaka dhalika dinul qayyim.
Hawakuamrishwa jingine. Tuache kule kwenye sababu nuzuli kule na nini, tuje tu kwenye ilivyo aya, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu dina. Kule Musa naambiwa innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimi salata lizikri. Musa amwabudu kwanza Allah, halafu ndio asimamishe swala kwa ajili ya kumkumbuka Allah, kumuomba Allah, kuzungumza na Allah, kufanya mahaba mapenzi na Allah. Na sisi tunaambiwa wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa watu ila wamwabudu Mwenyezi Mungu kwa kumtakasia nia, dini iwe kwa ajili ya Allah, ndani yao iwe tauhidi ya kweli isiyokuwa na chenga. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Alafu ndio inakuja wallazina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Habari ya swala na zaka ni kwa ajili ya waumini wa kweli, kama alivyosema mufti wetu wa Kenya kwamba alianza na aya hii, waman ya'mal minas salihati wa huwa mu'minun man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun. Hapo kwanza wa huwa mu'minun, kuna falanuhiyannahum hayatan tayyiba, na kuna ile nyingine fa inna lahu katibun fala kufrana lisaihi na kadhalika. Lakini sharti ya kwanza ni imani. Penye imani hapa pameingiliwa na sijui niseme maadui wengi sana. Huko nyuma wazee wetu wa kipagani huko, wao waliabudu miti, wakaabudu mito, wakaabudu njia panda, wakaabudu milima na kadhalika na kadhalika. Wengine wakachonga masanamu na kadhalika. Lakini sasa shiriki zimekuja kwa sura nyingi. Nimesema huko sitaki kwenda huko. Sasa kuvuka ni kazi sana. Tutakalia kuhimiza swala, naam, ni wajibu tufanye hivyo, lakini huyu anayeswali ni muumini? Hata huyu anayetuswalisha ni muumini? Ukifuatilia sana unaweza ukajikuta hiyo swala inasimama wapi sasa? Ndugu zangu, bila akida sahihi ya juu ya Mwenyezi Mungu, ibada yoyote haikubaliwi. Ukae kwanza ukilijua hilo. Ukishalijua hilo, sasa tafuta hospitali ya kutibu maradhi yaliyoufunika moyo wako mpaka sifa za waumini zikapotea, zikawa zinapita juu, wewe umekaa kama jiwe ndani ya maji. Maji yanapita kila siku halisafiki, badala yake linajaa, linakuwa na utandu au ukokwa. Lazima tujikague kwenye imani. Sasa namalizia kwa kusema haya makongamano haya ya kidini ambayo yana majina mengi, multaka, ijtimai, muhadhara, semina na kadhalika. Wanaoandaa makongamano haya, makongamano hayo ni chimbuko la mtazamo wao juu ya nini kimeharibika, nini kimewatoka Waislamu mpaka tumekuwa katika hali hii. Katika hili kila daktari ana mtazamo wake. Wengine wanasema ni kukosekana kwa elimu, wengine wanasema kila watu, lakini sisi watu wa tablighi tunasema ni imani imetoboka, imekuwa pancha. Matatizo yote, udhaifu wote, uasi tulionao Waislamu, kuwa wajasiri, wenye ujasiri wa kumuonyesha Mwenyezi Mungu kwamba wewe unakataza, mimi nafanya, unatokana na pancha kwenye tubu ya imani.
Sasa dawa yake haiwezi kupatikana kwa njia hii ya mawaidha mara moja na kutawanyika. Ni lazima papatikane riadha, mahala maalum, mtu atenge muda maalum, akae katika mfumo maalum utakaoweza kuosha moyo wake na kuziba pancha zile, halafu kujaza nuru ya imani. Ndio niligusa kule kwa Nabii Musa. Nabii Musa alipoambiwa innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, hakika wewe hapa uko darasani kwenye uwanja uliotakasika, vua viatu vyako, nimekuchagua, sikiliza kwa makini. Maneno ya kwanza yakawa innani ana Allahu, hakika mimi ndiyo Allah, la ilaha illa ana, hakuna wa kuabudiwa kwa haki ila mimi. Sasa wewe nani? Hebu nionyeshe. Musa lazima aonyeshwe. Huyu anayesema yeye tu ndio aabudiwe, yeye tu ndio aombwe, yeye tu ndio ategemewe, yeye tu ndio akabidhiwe shida za mja atazitatua, anaweza? Mungu akamuonyesha Musa, anajua lazima mwanadamu atajiuliza uliza. Ambia wama tilka biyaminika ya Musa, nini kile mkononi mwako ewe Musa? Qala hiya aswaya atawakau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Akaeleza maneno mengi kwa sababu amepata fursa ya kuzungumza na Allah. Ukipata fursa ya kuzungumza na mheshimiwa, eleza kila kitu, hata ada za mtoto wako zilizokwama pia weka pale. Yeye kaulizwa matilka biyaminika ya Musa, si angesema tu hiya aswaya, hii ni fimbo yangu. Sasa anaanza kueleza, anatoa darasa naye Musa, ahushu biha atawakau alaiha wa ahushu biha ala ghanami, naegemea nikichoka, nachungia wanyama, nainamishia majani mbuzi wangu wale, alafu nyoka kitokea napiga, walia fiha maaribu ukhra, na kazi nyingi ya Allah. Mwenyezi Mungu anamwambia mimi sitaki hayo, mimi ndio nataka nikujulishe yaliyomo unayoyajua wewe ndani ya hiyo fimbo na yale yaliyomo ndani ya fimbo hiyo hiyo usiyoyajua wewe. Hebu itupe uone. Fa idha hiya hayatun tas'a. Musa anatupa nyoka ile, hayokuwa mchezo ule, ilikuwa ni darasa la kiimani. Inapikwa imani ya Musa, amjue huyu ambaye anamwabudu. Alqiha ya Musa, fa alqaha fa idha hiya hayatun tas'a, likawa joka kubwa linakwenda mwendo kasi. Akiona mkia kichwa kiko kule, anashukia kichwa kimesimama kwa huku kinamtazama. Unasemaje Musa? Walla Musa mudbiran walam yuaqib. Musa akungoja darasa, akungoja ufafanuzi, akaanzisha. Ambia yeye rudi. Khudhuha wala takhaf sanuiduha sirataha alula. Rudi, sio kurudi tu alafu liangalie, kamata. Ewe wewe pima, ungekuwa wewe. Na nyoka wala sio mkubwa, wewe ukubwa tu wa hiki chuma hiki. Swila, kobra, mamba, black mamba ambao sisi tunaita kobogo, kobogo kule Mbeya na Kigoma. Ndio hiyo kobra. Sasa ile ni hayatun tasa, ni joka kubwa, alafu lina mwendo kasi, akiliona huku limeshakuwa huku. Musa akakimbia, hofu imemwingia, ambia rudi, na sio urudi tu, khudhuha wala takhaf, kamata wala usiogope, tutamrudisha katika hali yake ya mwanzo. Musa alipokamata inarudi inakuwa fimbo. Pale inapikwa imani ya Musa kwamba kile unachokiona hivi, mimi Allah naweza nikakifanya tofauti na vile unavyoona. Kwa hiyo usiogope sura ya kitu, ogopa mamlaka ya mwenye kuweza kukiacha hicho kitu katika hali yake au kukibadilisha. Naweza nikabadilisha uchawi ukawa dawa ya vidonda vya tumbo ukapona. Na naweza nikabadilisha wali ukawa ni sababu ya kifo chako. Musa, uelewe hivyo. Mimi nayetaka uniabudu na unitambue, najitambulisha sasa kwako. Kamata wala usiogope. Ingiza mkono kwa pani, toa, mwanga ukawaka. Ambia haya, nenda kwa Firauni.
Hapa ilikuwa ni darasa la imani. Wewe mwenzangu ulishahudhuria darasa la aina hii wapi? Ni kusilimu leo na kubadilishwa jina basi. Na ukisoma sana, kibahatika kusoma sana, unakimbilia kwenye ilmu ya mijadala. Uweze kwanza, unakimbia kwenye lugha ili ujue fani zote, kujiandaa kuja kupambana na watu kwenye meza na kurundika vitabu vingine huku vingine huku vingine usawa wa kifua, unatengeneza dirisha la vitabu kuonyesha wewe ni bahari ya elimu. Utabakia katika hayo, lakini ukichunguzwa kwenye nyumba yako kuna hirizi inaning'inia. Mwisho Uislamu utabaki ni debate, wao kwa wao, kuchukiana, kudharauliana, radi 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 radi. Basi haiwezekani, haiwezekani watu wawe ni waumini wa kweli. Waumini wa kweli mioyo yao siku zote hukaa imejaa huzuni na majonzi juu ya yule wanayezani kuwa amepotea, na hujilaumu wao kwamba sijafanya juhudi ya kuzungumza na huyu kwa uzuri atoke katika hali ya kupotea. Hawawezi kuandaa mashambulizi dhidi ya wale ambao wao wanadhani kuwa wamepotea. Ukiona watu wanashambuliana, si waumini wa kweli, si waumini wa kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, lengo la tablighi hii ya makundi, hii ni tablighi ya makundi. Kama zipo tablighi zina majina mengine, na tablighi ni nyingi, nyinyi mnafahamu neno tablighi maana yake, na kazi zake ni nyingi: kutunga vitabu, kufanya mihadhara na kadhalika, kudarasisha, kutoa adhana, zote hizo ni tablighi. Lakini hii tablighi ya makundi lengo lake ni kwamba tunapofanya ijtimai kama hii, kama nilivyosema mwanzo, ni maabara. Ukishapimwa utapata majibu, ukipata majibu unatafuta matibabu, ndio kawaida. Sasa matibabu tunayoyaona sisi na tumeyafanyia majaribio na yakaleta natija na dalili na alama zake ndio hizi zinazoendelea mpaka leo, ni watu kutoka makundini. Kule ndani ya kundi huendi kutoa mawaidha. Mtu akikwambia twende kwenye tablighi tukafikishe ujumbe wa Allah, hilo sio lengo la tablighi ya makundi, ila ndani ya kutoka hayo yatakuwepo. Unakwenda kupata fursa ya kukagua imani yako na akhlaki za nje na akhlaki zako za ndani, kwa sababu vitakavyomuingiza mtu peponi ni vitu viwili tu, taqwa Allahi wa husnul khuluqi. Sasa takwa, kabla hujaikagua takwa, unakagua yale makao ya takwa. Makao ya takwa ni kwenye moyo wenye imani iliyokamilika. Je, imani imekamilika? Unapoingia kundini, kila siku ndani ya kundi, asubuhi mnakaa shura baada ya swala ya ishraqi au duha, mnakaa shura, mnapanga nani atasoma taalimu kuanzia saa 5 hadi dhuhuri. Ikifika hiyo saa 5 mpaka dhuhuri, maana yake mtakaa kusoma taalimu, kitabu chochote cha fadhail, ubora au muhimu wa kuamrisha mema, kitabu chochote, lakini hasa hasa cha fadhila za amali na kinachoelezea umuhimu wa kuamrisha mema na kukataza mabaya. Inasomwa katika taalimu. Lazima mtu akae na udhu, akae mkao wa tahiyatu ndogo au kubwa au zanu mbili kama alivyokaa Amiri Idrisa, asinyooshe miguu na ajikaze, ikiuma miguu anaomba dua ya Allah, miguu hii inauma leo katika kikao cha dini hiki ndio ile miguu iliwahi kwenda katika maeneo yasiyofaa, naomba unisamehe. Kila siku taalimu masaa 2, chini ya mbawa za malaika, chini ya rehema ya Allah, chini ya nuru ya sakina, kila siku.
Muda wa mwezi, miezi miwili, mitatu, minne, mitano. Halafu baada ya dhuhuri kunakuwa na kipindi cha kusoma angalau hadithi mbili au tatu za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kutoka ndani ya kitabu chochote cha hadithi kinachokubalika. Na baada ya hapo mnakaa, inazungumzwa adabu za kula. Mtume alikulaje, kwa vidole vingapi, alikaaje, alikula kwa kiwango gani, alimega upande gani, baada ya kula alifanyaje. Mnakumbushwa ili chakula kitakapokuja hapo hakuna kutazamana, wewe mbona sasa unavunja suna? Hapana. Pale kila mmoja anajitahidi atarekebisha. Unajua watu wameingia kundini. Kuna mtu nyumbani alikuwa amezoea kilo moja ya unga wa dona anamaliza peke yake. Matonge yake hizi maiki ni ndogo na yanakata yanakuwa mawili, moja linatangulia lingine linafuata, kama wanaokimbizana kwenda kufunga goli. Sasa usimfokee wewe, ukishamwelezea suna za kula kwa vidole vitatu, vitonge vidogo, basi wakati wa kula hapana kuelezana. Ye mwenyewe atakuwa naona haya, naona haya, anaanza kupunguza, lilikuwa kubwa inakuwa dogo, mpaka inakuwa anakwenda kisuna. Muda wa miezi 4, 5, 6. Halafu baada ya alasiri kuna kwenda kuwazungukia Waislamu wanaoswali na wasioswali, kuwabembeleza waje msikitini wakati wa magharibi kusikiliza mawaidha. Katika mzunguko ule wapo watakaokuja msikitini tangu ulipojengwa hajawahi kuja. Wageni wamekuja kutualika kwenye nyumba ile tuliyojenga, hebu nikasikilize wanasema nini. Yamefanyika hayo na watu wakazinduka. Hapo unapata thawabu za kusababisha kheri. La yahdi Allahu bika rajulun wahidun khairun laka min humri naqa. Allah akikuongozea kwa juhudi yako mtu mmoja ni bora kwako kuliko kupewa ngamia 100 wekundu ukapata mafuta hayo. Ngamia wekundu Isaruvanda, sijui utapata chupa ngapi. Sasa hiyo sio bora kuliko kwenda kumwalika mtu alikuwa akanya. Si tumetoka mabwana, tulitembea. Mimi nimeingia kazini na miaka 17 na sasa nina 61 na nusu. Tumeona faida yake. Misikiti iliyokuwa imefungwa, misikiti iliyokuwa imegeuzwa vilabu, misikiti mingine unakuta vumbi ina sakafu ya simenti, lakini vumbi imekwenda mpaka inchi 6. Mnafika mnayomba majembe na koleo, mnakwangua, mnatengeneza, mnaomba ndoo za maji, mnapiga deki. Baada ya alasiri mnawazungukia Waislamu, wanafika pale wanaona haya, mnawaeleza maneno mazuri bila kuwalaumu. Baada ya hapo mnakuta msikiti watu wanaswali, wanaanza watano, sita, mwisho unajaa, mwisho inafunguliwa Ijumaa. Hiyo inakuwa kila siku unapokuwa kundini. Laghadwatun fi sabilillah au rauhatun khairu min ad-dunya wa ma fiha. Kutoka asubuhi kidogo au jioni kidogo, fi sabilillah. Fi sabilillah ni ina maana pana. Man kharaja fi talabi ilmi fahuwa fi sabilillah. Ina namna nyingi. Kwenda kumbembeleza mtu aje asikilize maneno ya Allah ni fi sabilillah ya hali ya juu. Magharibi, wakati mnapokwenda hapa msikitini panabaki makundi matatu. Kundi moja ni mtu mmoja anabaki kibla hapo, anasema subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, kwa nia ya kumwomba Mungu alainishe mioyo ya wale mnaokwenda kuwaalika wakubali kuja. Alafu anabaki mtu watatu au zaidi wanasoma kitabu kinachoelezea imani. Alafu anabaki mtu mmoja mlangoni mwa msikiti kuwapokea wanaokuja. Wale waliokwenda kama ni makundi matatu au mane au ni moja, ndani ya kila kundi kunakuwa na mwenyeji, kunakuwa na mtakalimu, mzungumzaji katika nyinyi, kunakuwa na amiri wa huo msafara anayekumbusha dhikri, na mnakwenda macho chini na huku mnafanya dhikri, hakuna kutazama huku wala huku. Mkifika kwa mtu kama ni dukani au kwenye meza ya biashara, mnajitahidi kumpigisha hatua tatu Kama ni duka kubwa labda yuko huku, msimfate kule, mnasimama huku. Bwana njoo, yule mwenyeji anamwita njoo wasikilize wageni. Yani apige hatua kwa heshima ya wageni wa kidini na ile haya kwamba Waislamu wenzangu wana shida na mimi, zile hatua 1, 2, 3 atakazozipiga anaiendea rehema ya Mwenyezi Mungu. Na Allah anasema waman atani yamshi ataituhu harwala, anayenijia anatembea, mimi namwendea kwa mchaka mchaka. Manake rehema zake namsogezea, rehema zangu mimi Allah namsogezea. Mnamsababishia rehema huyu. Kama ni fundi cherehani, mnasimama pembeni, bwana tunakuomba uje kidogo huko. Mnamhamisha angalau hatua tatu kutoka pale alipo. Anaelezwa sasa na kualikwa msikitini. Sasa wakati huo huo, baadhi mnawaambia watangulie kabisa msikitini, kuna darasa linaendelea. Ndo anapatikana mtu wa kuwaleta, yule aliyebaki mlangoni anawakaribisha, anawaelekeza kutawaza nini, wanaingia msikitini. Hivyo mpaka magharibi. Wakati wa kurudi, mnarudi mnafanya istighfar. Baada ya kufika, baada ya magharibi mawaidha, baada ya isha inaelezewa fadhaili za kusimama usiku na suna za kulala, zinarudiwa kuzungumza suna za kula. Baada ya hapo kula, baada ya hapo kunakuwa na kuulizana. Katika tablighi, katika makundi kuna amali 16. Sizizungumzi zote, si semina hii, lakini ndani ya hizo 16 sasa kuna kuulizana. Bwana Isa, leo uliswali tahajudi? Naam, alhamdulillah. Uliswali duha? Naam, alhamdulillah. Uliswali baadia na kablia zote? Alhamdulillah. Uliswali awabina? Alhamdulillah. Ulitoa sadaka angalau kidogo saa ya kula ukamgawia nyama mwenzio? Alhamdulillah. Umefua hata kanzu ya mwenzio katika kundi hili ili kusafisha kiburi yako na jeuri yako na umwinyi wako? Alhamdulillah. Umefanya hidima yoyote? Manake unakuta kwamba pengine katika kule kuulizana, wewe qiyamu laili hukuswali, wenzako wote wameswali, unajiona haya mbele ya Allah. Usiku unatia nia, usiku ule unaswali. Namna hiyo muda wa siku 40 au miezi 4 au 6 au 7 au 8 au mwaka, mzunguko wa ibada wa saa 24, mzunguko wa tasbihi, takbir na tahmidi na istighfar na salatu ala nabii kwa muda wa miezi mingi. Lazima kila siku pazia zinafunguka katika moyo, vumbi inaondoka, moyo unaanza kupata yale macho yake na yale masikio yake yanafunguka. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati waman kana fi hadhihi ama fa huwa fil akhirati ama wa adallu sabila. Sasa moyo ulikuwa umefumbwa, hauoni tena, utaanza kuona. Moyo ulikuwa hausikii, utaanza kusikia. Hii ndiyo lengo. Sasa tunapofanya itikafu zile ndogo ndogo misikitini au ijtimai kama hizi, matarajio yetu ni kwamba mawaidha yatakayotolewa yalenge katika kuwaambia watu maradhi yaliyomo katika mioyo yao. Wanazuoni mtuambie, wanazuoni wakubwa kama Hujjatul Islam Imamu Ghazali katika juzu ya 4 Ihya Ulumiddin kaelezaje kuhusu ahwali alqulubu, mioyo, husuda ikoje, dalili zake ni zipi, ili kuiondoa ufanyeje, kiburi na hivyo. Hata unapopata picha hiyo kwamba mimi kwa kweli nyumbani kwangu mimi nina watumishi hata wakuniokotea kalamu iliyoniponyoka ikaingia chini. Kiburi hiyo. Hujawahi wewe kumsaidia mkeo kupanda chapati hata siku moja. Hujawahi kumsaidia mkeo kufua nguo zako na zake. Sasa unajua kwamba hizo zote ni dalili za kiburi. Sasa unajua kwamba natakiwa niende hospitali. Hospitali ndugu zangu ni ndani ya makundi, kukaa chini ya amiri kwa taratibu maalum. Wewe nenda utaona na mabadiliko utayaona. Kwa mawaidha tu ndugu zangu hatuwezi kubadilika, lakini ni hatua nzuri, lakini lazima watu watoke katika makundi na wafuate taratibu. Na markazi hizi zinajengwa na tunakwenda na wakati, tunaweka ndani yake shule, Tunaweka ndani yake hospitali na kadhalika, lakini pia lengo kuu la misikiti yetu ya markazi ni misikiti inayokaa wazi saa 24. Misikiti ambayo inatakiwa makundi yawepo saa 24. Makundi yanatoka, yakirudi wengine wanatoka, wengine wanarudi, wengine wanatoka. Amiri markazi mkuu wa hapo anakaa, kazi yake ni kupokea makundi na kuwahoji, wewe una siku ngapi kundini? Miezi 4. Umejifunza nini? 1, 2, 3. Wewe umejifunza nini? Kuona udhaifu wa amiri ukoje, na baadaye kumkalisha semina, na baadaye kuyapa nasaha makundi yanayotoka. Yaani misikiti ya markazi kama hii inatakiwa saa zote makundi yaingie na makundi yatoke. Hii ndio lengo la tablighi. Sasa bado wanafunzi wetu hawa maamiri wa Zanzibar wanafanya kazi kubwa kuandaa vituo, lakini tutie nia kwamba baadaye sasa vituo hivi vianze kazi ya hospitali zote za miili na hospitali ya mioyo. Na mimi AmiriFimbo niko tayari insha Allah. Ila kazi sasa Amiri Ali kunihamisha mimi na wake zangu watatu, na bado nataka niongeze wanne na watoto 25, ili nije nikae markazi hii nifundishe usuli huu kabla sijafa. Niko tayari. Kazi kwenu Amiri, wakati kunibeba mimi na wake zangu wanne, maana ni watatu lakini na wanne namtafuta hata hapa kwenye ijtimai akipatikana, mashallah. Watoto ni wakubwa, wako vyuoni, nimewataja tu, wako 25. Wanane wanatusubiri kwenye sirata, walikufa bado wadogo. Lazima tufanye kazi hii sisi maamiri wa zamani, tuje tukae tufufue sasa makundi, lakini kwanza jengeni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.